Karibu sana katika Skills Path Networks, ambapo slogan yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza unamfundisha mwingine pia, ili na yeye aweze kupata elimu ile ambayo tunaitoa hapa kupitia channel hii. Lakini pia nikukaribisha kwamba uweze kusubscribe kupata masomo yaliyopita na masomo yanayokuja yanayoendelea kuwekwa katika channel hii. Ni muhimu sana tuwe pamoja. Sasa leo nimekuletea kipindi cha practical kwa upande wa physics. Tutaangalia topic ya current electricity. Tutaangalia vitu ambavyo ni vya msingi sana katika kujibu maswali ya practical, na tuwe pamoja tuweze kuona somo hili, tuweze kupata ujuzi na tuweze kuweza kufanya practical zinafanyika katika ubora wake. Leo nitakuonesha kwa namna tatu. Tutakuwa tunaangalia the circuit, namna circuit ilivyo, lakini tunaangalia theory ambayo tunaenda kuitumia kulingana na circuit hiyo, lakini pia tutaangalia the nature of the graph according to the question, according to the circuit na maswali ambayo yanafuata. Sasa kupitia channel hii leo tutaanza na topic ya Ohm's Law. Tutaangalia circuit moja na nyingine. Tukitoka Ohm's Law tutakwenda topic ya electromotive force. Kwa naomba tuwe pamoja tuweze kuona kile ambacho tumekuletea hapa au nimekuletea hapa, uweze kuwa katika namna ya kufanya practical katika ubora wake. Kwa hiyo nakukaribisha sana, tuwe pamoja tuweze kuangalia kile ambacho tumekileta hapa, na imani utafarijika kutokana na somo hili. Karibu sana, tuwe pamoja. Tukirudi tutakuonesha namna ya kuanza. Baada ya kusema hayo ni kwamba leo naomba tuanze na Ohm's Law, verification of Ohm's Law, lakini tutakwenda moja kwa moja katika circuit kama unavyoiona hapa, na tutakuonesha namna how to verify formula ambayo inaendana na theory ambayo tunaisoma leo ambayo ni Ohm's Law. Tukiangalia circuit yetu hii, we have, ukiangalia tuna voltmeter, tuna resistance ambayo iko parallel, tuna cell au battery, kuna rheostat, lakini kuna ammeter ambayo inaenda kupima current. Sasa ukiangalia, tutaenda moja kwa moja kuangalia graph ambayo inaenda kuchorwa na nature ya graph itakuwaje. Kwa hiyo hapa kuna circuit yetu ndo hii. Kwa kuwa kuna voltmeter lakini pia kuna ammeter ambayo inaenda kupima current. Actually unaambiwa plot Ohm's law, nakwambia plot a graph of V against I. Then from this circuit, kutokana na circuit hii inabidi tujue how the nature of the graph will be au where position of the graph is going to pass through. According to this circuit, theory yetu ambayo itakuwa very simple na kulingana na circuit yetu itakuwa ni Ohm's law ambayo tunasema Voltage is directly proportional to the current, ambapo kuja V is equal to constant current, but ndani ya circuit humu kunakuwa na resistor ambayo inapita katika circuit ambayo inakuwa ni constant. Kwa hiyo tunasema constant is equal to resistance. Then according to the nature of the graph, it means V is equal to Y axis and I is equal to X axis. Kwa hiyo inabidi tuangalie Y na X according to this theory of the equation tunaenda ili tuweze kupata nature of the graph. Hapo itakuwa V is equal to R ambayo tunasema K is equal to R, distance R I. Then after this one tunaenda ku make relation with linear equation ambayo ni y is equal to mx then plus c, na hapa ni sawa na plus 0. So the nature of the graph, tukichora nature of the graph actually itakuwa ni hapa ni V, hapa ni I. Tukiangalia nature of the graph, y positive, y intercept is positive, kwa hiyo is positive 0, it means itapita katika origin. Na hii ndio nature of the graph kulingana na theory yetu ya leo ya Ohm's law. Kwa hiyo it means m ambayo ni slope, ambayo ni sawa na slope ambayo itakuwa ni sawa na R ambayo ni sawa na resistance. Kwa hiyo the physical meaning of slope ni sawasawa na resistance in ohm. Na leo kulingana na saketi yetu itakuwa ndo namna ya kufanya, namna ya kusolve practical baada ya kutafuta data, na nature of the graph iko namna hiyo. Bila shaka na imani umejifunza jambo la muhimu sana kuhusu physics practical in case of Ohm's law. Nikushauri kwamba nikuombe uniandikie mawazo mazuri kupitia channel hii kutokana na somo hili, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuweza kupata notification ya somo linalokuja. Karibu sana na kushukuru sana, asante sana.